KOK Media, EVERYDAYS INSPIRATION.
Wanasema kutembea kwingi ni kuona mengi. Hii leo katika Tembea na Khamis nitaungana na wenzangu katika shirika la Msalaba Mwekundu katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Safari yetu itaelekea hadi kaunti ya Kisumu ambapo kuwa tutazuru mbuga ya wanyama ya Impala na Dunga Beach, fuo zilizoko katika ziwa Victoria. Jina langu ni Khamis Boma na nakusihi wewe mtazamaji wangu tembea nami hadi mwisho wa safari hii.
Matope matope, unyonga unyonga, jaribu kidogo, mapenzi huchoka. Wamama wa baba, unyonga unyonga, jaribu kidogo, mapenzi huchoka. Ah, ah. Matope matope, unyonga unyonga, jaribu kidogo, mapenzi huchoka. Wamama wa baba, unyonga unyonga, jaribu kidogo, mapenzi huchoka. Eh, eh, oh. Eh, eh, oh, eh, oh. Eh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh.
Safari inaanza mwendo wa saa 1 asubuhi na tunapitia mji wa Bungoma, Mumias, hatimaye kaunti ya Kisumu.
Wengi husahau ukarimu bure kwa watu, wacha madharau.
Lengo la safari hii, kama anavyonieleza mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu katika Chuo Kikuu cha Kibabii Samuel Msunza, ni kuimarisha ushirikiano kati ya wanachama maarufu kama team building.
Kipenzi chako kiwe
Msunza ananieleza kuwa matarajio ya shirika hili ni kuimarisha utu katika maisha ya baadaye kwa kuzingatia jukumu la kijumla la kupunguza shida na mateso kwa binadamu.
Wengi
Jukumu kuu likiwa kuungana na wengine duniani ili kusaidia wanaoumia.
husahau
Bwana Samuel anazidi kunieleza kuwa mbiu kuu ya shirika la Msalaba Mwekundu katika Chuo Kikuu cha Kibabii ni kutumikiana.
Usahau.
Shirika la Msalaba Mwekundu katika Chuo Kikuu cha Kibabii lina kanuni zinazoongoza utendekazi wake. Kanuni hizi ni ubinadamu, usawa, uhuru wa utendakazi, kujitolea kutumikia watu, umoja, ujumlishaji wa kila mtu, kutobagua.
Ukarimu bure.
Katika Chuo Kikuu cha Kibabii, shirika la Msalaba Mwekundu huwa na miradi tofauti ya kijamii. Miradi hiyo ni kama Tunza Wazee Festival, utoaji wa damu, usafishaji wa mji, msaada kwa waathiriwa wa majanga, miongoni wa misaada mingine.
Kwa watu, wacha madharau. Kipenzi chako kiwe timamu, kiwe timamu, kiwe timamu.
Safari inachukua masaa 2.5. Tunafika Kisumu mwendo wa saa 3:30.
Aya e tera dia ba Kisumu. Aya e tera dia ba Kisumu.
Kisumu ber, Kisumu, itera dhiaba Kisumu, Kisumu ber, Kisumu, itera dhiaba Kisumu. Aya e, itera dhiane pacho. Aya e, itera dhiane pacho. Aya e, itera dhiane dala. Kisumu ber, Kisumu, itera dhiane pacho. Kisumu ber, Kisumu, itera dhiane dala. Ndege tera winam, yeah. Aido gari tera, tera we got. Toka ido tera Kisumu. Aido meli tera winam. Boda boda soya kondele. Anna dwaro kenda, onge ng'ama tera. Anna dwaro kenda, onge ng'ama tera. Binidong, binidong jadala binidong, binidong jatelo binidong, binidong osiepna binidong, binidong jaturwa binidong, binidong jadala binidong, binidong jatelo binidong, binidong osiepna binidong.
Aya e tera diaba Kisumu. Aya e tera diaba Kisumu.
Ndege idho tera wina.
Hivi sasa tuko katika mbuga ya Impala, na mbuga hino ilifunguliwa mwaka 1992 na tarehe 10 Machi mwaka 2010 mbuga hii ilipewa jina la majazi kwa jina A Lakeshore Walk with the Impalas. Impala ni aina ya swara aliyepewa jina la kisayansi kama Sitatunga. Wanapatikana sana katika mbuga hino, ndio maana mbuga hino kaitwa The Impala Park. Katika mbuga hino kuna aina ya miti kadhaa, kama miti miili sana inapatikana katika mbuga hino, aina ya fauna na flora. Alafu mbuga hino pia inajivunia na kuwa na aina tofauti tofauti ya wanyama. Hasa kuna aina 115 ya ndege tofauti tofauti wanaopatikana katika mbuga hino. Na kitu bora zaidi na kinachovutia zaidi katika mbuga hii ni kuwa kuna aina nne peke yake ya wanyama wanaoitwa the Big Five, ambao ukimwondoa ndovu au tembo ambaye hapatikani katika mbuga hii, kuna simba, kuna nyati, kuna kifaru na kuna duma. Sasa tuendelee na safari yetu, nitakutembeza katika mbuga hino ufurahi, ujienjoy tu sana.
Unyonga, unyonga, jaribu kidogo, mapenzi uchoka. Eh, eh, oh. Eh, eh, oh, eh, oh. Eh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Wengi usahau ukarimu bure kwa watu, wacha madharau, kipenzi chako kiwe timamu. Wengi usahau ukarimu bure kwa watu, wacha madharau, kipenzi chako kiwe timamu, kiwe timamu, kiwe timamu. Hizi vitu ni kazi jo, sikuli silali, silali jo. Shenzi ni mimi, nakufa kidogo bila roho. Hizi vitu ni kazi jo, sikuli silali, silali jo. Shenzi ni mimi, nakufa kidogo bila roho.
Wanaonekana wanyonge kwa kweli, njaa inawamaliza. Hapa tuelekee Dunga Beach ambapo kuwa tutapata chakula cha mchana na mengine.
Madharau, kipenzi chako kiwe timamu, wengi usahau ukarimu bure kwa watu, wacha madharau, kipenzi chako kiwe timamu, kiwe timamu, kiwe timamu. Hizi vitu ni kazi jo, sikuli silali silali jo. Shenzi ni mimi nakufa kidogo bila roho. Hizi vitu ni kazi jo, sikuli silali silali jo. Shenzi ni mimi nakufa kidogo bila roho.
Usiiacha.
Eh?
Ukiwa na picha mzuri usiiacha.
Ona grab.
Tumefika mwisho wa makala haya. Tumekuwa na siku ndefu toka asubuhi, na hivi sasa ningependa kuchukua maoni ya wenzangu tuliosafiri nao kutoka asubuhi.
Rose na Malayo. Trip imekuwa nzuri sana. Tumeenda Kisumu, tumekuwa na adventure mzuri, tumetembea, tumeona vitu mingi.
Majina ni Brian. Kulingana na safari hii nimeona imekuwa ya kujivinjari, imekuwa ya kusoma mengi, imekuwa ya kutangamana, na wakati huu tunarudia, tunarejelea shuleni. Naweza sema ni vizuri kuwa na trip kama hizo siku zingine kwa sababu.
Kwa majina naitwa Linet. Kwa safari ya leo, kwa hakika imekuwa ni safari nzuri. Tume socialize vizuri, tumetembea vizuri. Imekuwa ni experience kwa kwetu yenye hatujaifika huko. Tumefurahia, niliaccompany mtoto wangu amefurahia, ameona vitu yenye hajaiona, na nasema tu asante kwa Red Cross.
I'm Selina and I joined well. It has been a nice experience. We've were out at least. We've changed the environment. It was a nice experience.
Greetings and thanks for having me on. It has been a great pleasure to work and to travel this retreat. Of course, I have learned a lot. One thing, how to interact with animals, and also I've appreciated to work with my friends who have really encouraged me. I've interacted with them and I have learned a lot.
Sana, nimeridhika sana leo, nimefurahia. Nawashukuru wana Red Cross wote kwa kushiriki na kujitolea.
Kwa majina naitwa Hamisi Omar, mpaka hapo maasalam.
KOK Media. Everyday's inspiration.